Subscribe Mzee wa Jimbo TV, sauti ya mpiga kura.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kozi unaokwenda kuifunga leo ni ya vijana wa mujibu wa sheria Operation Nishati Safi. Mafunzo haya yalifunguliwa rasmi tarehe 18 Juni 2025. Vijana waliohitimu leo idadi yao ni 783, ikiwa wavulana idadi 580 na wasichana idadi 203. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo kuu la mafunzo haya ni kuwajengea hali ya uzalendo wa nchi yao, kuondoa tofauti za kidini, kikabila, uchumi na kielimu, pia kufundishwa uzalishaji mali na ulinzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili malengo ya kozi hii yaweze kutimia, vijana hawa wamefundishwa masomo mbalimbali ya ukakamavu na ujasiriamali ambayo yamewajengea nidhamu, uzalendo, kujiamini na utimamu wa mwili. Mheshimiwa mgeni rasmi, kozi hii imekamilisha masomo yaliyopangwa kufundishwa kwa nadharia na vitendo na kufikia viwango vinavyokubalika. Leo tumekualika mgeni rasmi uje kuhitimisha mafunzo yao yaliyochukua muda wa miezi mitatu, majuma 12.
Kwa kipindi chote cha mafunzo, sisi vijana kupitia wakufunzi wetu tumefanikiwa kujifunza mambo mbalimbali katika mafunzo ya kijeshi na uzalishaji mali. Mafunzo hayo kwa kiasi kikubwa yametujenga katika hali ya ukakamavu, nidhamu, uwajibikaji, uzalendo, umoja na ushirikiano, utunzaji wa muda, kazi za mikono pamoja na tabia njema. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa malezi tuliyoyapata, tunaahidi kwamba hatutaishia hapa, bali tutaendeleza yote tuliofundishwa hata mara baada ya kumaliza mafunzo yetu ili kuleta tija kwa jamii na taifa kwa ujumla. Kwani tangu leo sisi ni wamoja na historia hii haitofutika katika maisha yetu yote. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana wa mujibu wa sheria Operation Nishati Safi tumefanikiwa katika nyanja mbalimbali ikiwa ni pamoja na mafunzo ya kijeshi, uzalishaji mali, michezo na utamaduni. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kutambua mchango mkubwa wa shughuli za uzalishaji mali hasa katika kukuza uchumi wa taifa letu sambamba na kuibua fikra chanya za kijasiriamali, sisi vijana kwa kushirikiana na wakufunzi wetu tumeweza kujihusisha na shughuli mbalimbali za uzalishaji mali katika kipindi chote cha mafunzo yetu. Tumefanikiwa kujifunza na kuendeleza miradi mbalimbali ya kikosi ikiwa ni pamoja na mafunzo ya bustani, uvunaji na ufugaji. Vile vile tumeweza kujenga fikra za kujiajiri kupitia sanaa kwa siku za baadaye. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio katika mambo mengi mazuri, bado kuna changamoto ya ukosefu wa vifaa vya elimu ya mafunzo ya ufundi stadi VETA pamoja na miundombinu yake ambayo ingetusaidia sisi vijana kuwa na elimu ya ufundi stadi na kuweza kujiajiri kwa siku za baadaye. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa namna ya pekee na kwa kutambua jitihada mbalimbali zinazofanywa na serikali yetu sikivu chini ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, tunakuomba sana kwa nafasi yako uweze kutusaidia kutatua changamoto hii. Kwa kufanya hivyo, utafanya mazingira yetu ya mafunzo kuwa bora na yenye tija zaidi kwa vijana wanaopata mafunzo haya ya Jeshi la Kujenga Taifa. Tunawashukuru wakufunzi wetu ambao kwa kipindi chote wamekuwa pamoja nasi katika kutufunza taratibu za kijeshi, hasa katika masuala ya kuzingatia muda, Mipangilio ya kazi, utekelezaji wa majukumu ya kila siku. Waliweza kututia moyo pindi tulipokuwa na hali ya kupungua morali katika mafunzo ya awali ya kijeshi kupitia nyimbo za hamasa, umoja na ushirikiano na zile zenye kuburudisha. Tunawaomba waendelee na moyo huo katika kuendeleza kuwafunza vijana wengine wa Kitanzania wenye uzalendo ndani ya nchi yetu. Hitimisho. Tunaishukuru serikali kwa kuwa na mipango na sera madhubuti yenye kulenga na kutoa mafunzo ya kijeshi kwa vijana mujibu wa sheria. Hii italiwezesha taifa kuwa na viongozi na watumishi wenye maadili, utiifu, weledi na watakaoitumikia nchi katika misingi inayofaa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa jina naitwa Kanali Emmanuel Mwaigobeko kutoka makao makuu ya JKT. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kutumia nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa leo tukiwa salama. Kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, Afande Meja Jenerali Rajab Nduku Mabere, napenda kushukuru wewe mgeni rasmi na wageni waalikwa wote kwa kuitikia mwaliko wetu na kuja kuungana nasi hapa leo hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, nianze kwa kuwapongeza wanakikosi wote wakiongozwa na kamanda kikosi kwa kazi nzuri ya kuwafundisha vijana na maandalizi mazuri waliyofanya ambao wamefanikisha shughuli hii kufanyika vyema. Hadhara hii imefurahishwa na gwaride na maonyesho yaliyofanywa na vikundi mbalimbali vikiwemo vya singe na sanaa. Hii inadhihirisha kwamba vijana wamepata mafunzo yenye viwango vinavyokubalika na JKT. Wanavikosi wametekeleza kikamilifu majukumu matatu muhimu ya JKT ambayo ni malezi ya vijana, uzalishaji mali na ulinzi wa taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo kwa vijana wetu yalianza rasmi tarehe 18 mwezi Juni mwaka 2025 na yamefanyika kwa majuma 12 mfululizo. Vijana wamejifunza masomo ya awali ya kijeshi, kazi za mikono na uzalishaji mali. Lengo lilikuwa ni kukuza moyo wa kizalendo, kuwajengea ukakamavu, ujasiri, uwezo wa kutumia muda vizuri na kuwafanya wajitambue kuwa wao pia ni sehemu ya jamii ya Watanzania wanaopaswa kupata mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Mafunzo haya ni mwendelezo wa utekelezaji wa mawazo ya muasisi wa taifa letu, Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika uanzishwaji wa JKT. Baba wa Taifa aliwahi kusema, na nukuu, maana ya JKT ni taifa kudai huduma ya vijana na vijana kuitikia wito wa kuhudumia taifa kwa kazi yoyote inayohitajika. Hivyo kwa kutumia mafunzo waliyopata vijana wanatakiwa kutekeleza wazo hilo kwa vitendo. Kwa hali hiyo, baada ya mafunzo haya tunaamini kuwa vijana wamepikwa kulingana na miongozo na malezi ya vijana na maelekezo yanayotolewa na Jeshi la Kujenga Taifa na makao makuu ya jeshi. Naamini vijana wamefahamu dhana ya uzalendo, umoja, mshikamano, ukakamavu na kujiamini. Kwa vijana mnaohitimu, tunajua haikuwa kazi rahisi kufikia mwisho wa mafunzo haya, ila ni kutokana na juhudi, ushirikiano na uvumilivu wenu ndio maana leo hii mnamaliza mafunzo haya mkiwa na afya njema. Hongereni sana. Jeshi la Kujenga Taifa linaendelea kuamini kuwa kiapo cha utii mlichoapa leo mbele ya mgeni rasmi ni ishara tosha kuwa taifa limewekeza sehemu sahihi na kwamba taifa litaendelea kuwa salama wakati wote, kwa kuwa lina vijana waaminifu wenye uzalendo na walio tayari kulitumikia, kulilinda na kulijenga taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa maana ya kipekee au kwa namna ya kipekee, shukrani zangu nyingi sana ziwaendee wazazi wa walezi wa vijana wanaohitimu mafunzo leo kwa utayari wao wa kuwaruhusu vijana wao kuja kuhudhuria mafunzo haya, na niwaombe pia wawaelimishe umuhimu wa mafunzo ya JKT wazazi na walezi ambao Wana mtazamo hasi na kutowaruhusu watoto wao kuja kufanya mafunzo ya JKT. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya vijana hao kumaliza mafunzo ya JKT kwa kipindi cha miezi mitatu, wanaenda kuanza maisha mengine mapya, ikiwamo kwenda kujiunga na vyuo mbalimbali kwa ajili ya kuendelea na masomo ya elimu ya juu, na kwa wale ambao watakuwa maeneo tofauti nje ya vyuo, nao waende kutekeleza yale mazuri waliojifunza wakiwa ndani ya JKT.
Kwa jina naitwa Brigedia Jenerali Simon Mgoba Pigapiga, mkurugenzi wa utumishi kutoka makao makuu ya jeshi Dodoma. Ndugu mgeni rasmi, niombe nami kuungana na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetupa afya hii njema na kutuwezesha kukusanyika mahali hapa leo kwa ajili ya tukio hili. Ndugu mgeni rasmi, kipekee nipende kukushukuru sana wewe mwenyewe kwa kukubali mwaliko wetu kuungana nasi siku hii ya leo. Aidha, niwapongeze pia wanakikosi wote kwa kazi nzuri ya kuwafundisha vijana na maandalizi mazuri yaliyofanikisha shughuli hii ya leo. Ndugu mgeni rasmi, kama ambavyo tunafahamu, lengo la kuwepo mahali hapa siku hii ya leo ni kushuhudia vijana hawa wa mujibu wa sheria Operesheni Nishati Safi wakihitimu mafunzo yao ya Jeshi la Kujenga Taifa ambavyo yamefanyika kwa takribani majuma 12. Kwa kutambua umuhimu wa vijana katika taifa letu la Tanzania, Afande Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda mara nyingi na mara kwa mara hutoa miongozo mbalimbali ya jinsi ya kuboresha mafunzo ya vijana ili yaendane na madhumuni ya kuanzishwa kwake. Lakini si hivyo tu, kwa sababu ametoa maelekezo, anapenda pia kuona kama viwango vimetimia. Kwa hiyo leo niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha yeye kushuhudia hili jambo ili kuona kama yale aliyoelekeza yamefikia viwango. Lakini niseme tu kwa uchache, niseme neno moja kwamba ni tiki. Mbona mshangilii vijana? Haya, tusikilizane, tusikilizane kwa sababu ulikuwa ni mtihani, kuna tiki na kosa. Kwa hiyo mimi nisema ni tiki 105%. Hongereni. Haya, tusikilizane. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya yanamjenga kijana huyu kuwa tayari kujifunza mafunzo mengine.